Haleluya, haleluya. Shalom, shalom mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Leo kwa neema ya Kristo nimekuja tena. Ni yule yule mtumishi wa Mungu Pastor Kaputa. Leo Bwana amenipa neema tena na tena. Mwana wa Mungu, leo nataka nikushirikishe dhidi ya mawimbi kadha wa kadha ambao adui mwovu Ibilisi amekuwa akiarusha kwa wana wa Mungu, hasa waombaji. Sema amen. Yako mawimbi kadha wa kadha ambao shetani amekuwa akiarusha kwa ajili ya kuwazuia waombaji. Naongelea wana wa Mungu waombaji, kwa sababu shetani huwa na vita na wana wa Mungu. Kama wewe sio mwana wa Mungu, somo hili kwako linaweza ikawa geni na unaweza usifahamu ni nini ninachokizungumza, lakini kwa wale wana wa Mungu watajua fika ni nini ambacho mtumishi wa Mungu ninakizungumza. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, jambo ambalo natakiwa kulifahamu ni kwamba tupo kwenye vita vikali sana na ufalme uliojipanga sana kupigana na sisi. Lengo la Ibilisi ni kuwakokota watu wengi sana waende kuzimu, lakini lengo pia la Mungu ni watu wengi sana waweze kuulisi ufalme wa mbinguni ambao tumewekewa tayari toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi wakati una majira haya, kazungumze na mtoto wako mmoja ambaye Bwana umemkusudia ndani na nje ya nchi yangu ya Tanzania. Jina lako Bwana lihimidiwe milele na milele. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina kuu lenye mamlaka lipitalo majina yote, nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, nimekujia na mawimbi makubwa matatu. Wakati mwingine Mungu akitupa neema tutayangalia mawimbi mengine, lakini tunaweza tukasema ni mishale ama unaweza ukaita mawimbi ama chochote ambacho unaweza ukaita, namna ambavyo shetani amekuwa akishambulia wana wa Mungu, hasa waombaji. Jambo la kwanza ni hasira. Mwana wa Mungu, sema hasira. Hasira ni moja kati ya wimbi ambalo shetani amekuwa akilitumia sana kwa ajili ya kuharibu wana wa Mungu. Ndoa nyingi sana zimekuwa zikivunjika kwa sababu ya wimbi hili. Unaweza ukajiuliza, kwa nini nafika wakati mpaka mtu anaua mtu mwenzake? Kwa nini nafika hatua mpaka mtu anajinyonga? Kwa nini nafika hatua mpaka mtu anafanya jambo ambalo watu wengi wanashangaa, hivi ni yeye au sio yeye? Jambo linalopelekea ni wimbi hili la hasira. Na moja kati ya jambo ambalo Ibilisi anawanyamazisha wana wa Mungu wasiombe, anaachilia hasira ndani yao. Mwana wa Mungu, Biblia inasemaje katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 9? Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu. Na moja kati ya mkakati wa adui ni kuleta hasira kwa wana wa Mungu, wawe na chuki ndani yao, wawe na hasira ndani yao, wasiweze kuwa na muda wa utulivu na Bwana. Utashangaa ndoa moja yenye amani, atakuja mwanamke au mwanaume anawaka hasira kwa mke wake kwa sababu tu ya matumizi tu ya dawa ya meno, au kwa sababu tu ya matumizi fulani tu, au kwa sababu ya kitu chochote kile ambacho ukikiangalia kwa undani hakina kichwa wala mkia, hakina mbele wala nyuma, lakini anawaka, anasema kwa nini umebinya dawa ya meno katikati? Kwa nini usibinye mwanzoni? Inawaka hasira kwa sababu ya hicho kitu. Mwana wa Mungu, wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Kama ulishawahi kusuluhisha ndoa za watu au ulishawahi kusikia migogoro ya watu, ukiwauliza nini chanzo kimepelekea mpaka mmepigana au mpaka mmefikia hapa, watakwambia jambo dogo sana ambalo lilichochea hasira. Lilichochea hasira aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume, wakapelekea hatua ya kupigana. Ndio maana Biblia inasema kwamba usiwe mwepesi wa kukasirika, kwa sababu hasira zinakaa kifuani mwa wapumbavu. Sema amen. Wapumbavu ndio huwa wanaweka hasira. Mtu anaweka hasira, anasema wewe na mimi hatutasalimiana mpaka kaburini. Umeona, hiyo ni moja kati ya ghadhabu ambayo shetani anaiachilia kwa wana wa Mungu ili wasiweze kuwa na utulivu na Mungu wao, wasiweze kumtafuta Mungu wao madamu bado wangali wanaishi. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 22 na ule mstari wa 24 na 25, neno la Kristo Yesu linasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Kwa nini? Kuna watu wana hasira nyingi, wanafika hatua mpaka ya kutaka kujiua, wanafika hatua mpaka ya kutaka kuua wenzao.
Sikiliza, hasira shetani amekuwa akiitumia kusambaratisha makanisa mengi. Kanisa hili na hili, watu hawa na hawa wanakuwa na hasira na chuki ndani ya mioyo yao, kitendo ambacho hawezi wakakaa pamoja wala hata kuzungumza pamoja. Kwa nini usikae na mtu mwenye hasira nyingi? Kwani anasema wala usiende na mtu mwenye ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Kwa nini usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego? Mwana wa Mungu, ngoja nikupe ushuhuda mdogo leo. Leo nilikuwa kwenye grupu fulani hivi la WhatsApp. Nilikuwa kwenye grupu fulani hivi la WhatsApp. Sasa katika majadiliano fulani nilituma, huwa naandika muda mwingine mahubiri kwa njia ya message. Nikawa nimetuma mahubiri. Baada ya kutuma mahubiri kwa njia ya message, nikamuona jamaa mmoja anashambulia sana, na sio mara yake ya kwanza kunishambulia. Sasa aliponishambulia nikachukua hatua ya kumjibu. Nilivyomjibu ndo kachochea kuanza kufanya nini? Kunishambulia zaidi. Na aliponishambulia zaidi nikaendelea kujibu na watu wengine wakainuka kuanza kujibu. Yule mtu kimsingi ninamfahamu. Namfahamu kwa ufupi kwa sababu nimewahi kusoma naye chuo kikuu, kwa hiyo namjua kidogo, sio kwa undani zaidi. Sasa huyo mtu alivyoanza kunishambulia na mimi nikaingia kumshambulia. Baada ya muda watu wenye hekima yao kwenye ile kundi wakafuata, akasema mchungaji, achana na huyu mtu. Akanifuata ni box. Akasema mchungaji, achana na huyo mtu. Achana na huyo mtu. Ni vizuri ukafocus kwenye huduma yako na kwenye lengo lako. Achana na huyo mtu. Baada ya wale watumishi wawili, mmoja nahisi ni mchungaji na mwingine ni mtumishi wa kawaida. Sasa baada ya wale watumishi wa Mungu kunifuata inbox, pale pale ndani yangu message kalia, Roho Mtakatifu ndani yangu kwamba umeona ile wimbi la hasira, ulitaka kuwaka hasira, ulitaka kuwaka hasira na mtu huyo. Baada ya hapo nikapitishwa kutafakari message alizonitumia. Kuna message moja nikawa nimeiona ambayo message ilinifanya mpaka nikafundishwa zaidi ya kitu ambacho nilikuwa sijui. Akaniambia hivi kwenye message, mimi naamini utoaji wa zaka, mimi ninaamini mke wangu kujilemba. Aha, pale pale nikakumbushwa kwamba huyu mtu ana chuki binafsi na huduma yangu, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo ninahubiri kwamba kujilemba kwa wanawake ni machukizo mbele za Mungu. Sasa kumbe alishaweka ile hasira ndani yake na chuki ndani yake ya kuchukia, kwa nini huyu mtu anapinga vitu ambavyo mimi naviamini? Kwa hiyo ana ile hasira. Sasa akawa ameingiza ghadhabu yake kunishambulia. Sasa na mimi nikaingia kwenye mtego wake wa adui kumtumia yeye, nikataka kunaswa. Haleluya, wana wa Mungu. Na kufundisha ili ujue kwa shetani atainua watu watakushambulia. Paulo aliwahi kusema akasema, Isikanda mfua vyuma alikuwa anamuonya Timotheo. Akasema uwe makini sana naye, alionyesha ubaya mkubwa sana kwangu. Wako watu ambao shetani atawainua, wataonyesha ubaya mkubwa kwako. Lengo wake hasira, uache kumwomba Mungu, uache kumtafuta Mungu, uache kusimama kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Mwana wa Mungu nisikilize, wimbi la hasira ni hatari sana. Baada ya wale watumishi kunifuata ndani yangu, unajua, ngoja nikwambie jambo moja, shetani anatafuta kila mtu. Hakuogopi kwa sababu wewe ni mchungaji, hakuogopi kwa sababu wewe ni mwinjilisti, hakuogopi kwa sababu wewe ni mtume, hakuogopi kwa sababu wewe ni mwanasifa. Anatafuta kila mtu. Baada ya wale watumishi kunifuata, message ikaja ndani yangu ya nafsi yangu kwamba mtumishi wa Mungu, angalia hilo jambo, usiukanaswa nalo. Tangia hapo nikatuma message kwamba hii ni comment yangu ya mwisho, sinta comment tena. Kwa nini niliwaambia hivyo? Baada ya message kukulia ndani yangu kwamba usikavutwa na ili wimbi la hasira ukamchukiza Mungu. Na watu wengi wanapigwa na hili wimbi la hasira, wanamchukiza Mungu, wanakuwa na hasira ndani ya nafsi zao, wanakuwa na migogoro ndani ya nafsi yao dhidi ya wajumbe wa Ibilisi ambao shetani anawatumia kwa ajili ya kuwavuruga au kwenda kinyume nao. Lengo lao ni kwamba shetani avute umakini wao, waache kufikiri kwa habari ya mwito mkuu ambao Mungu amewaitia, lakini waanze kujadili mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie uwe makini hata katika ndoa yako. Anapoongea mume wako, kwa makini. Hebu fikiri kabla ya kuzungumza. Unaweza ukaongea neno moja tu likachochea hasira na ghadhabu kwa mume wako, ikawa ndo mwisho wa ndoa yenu. Uwe makini hata kwa kazini kwako, namna unavyoenenda. Ili wimbi la hasira ni moja kati ya wimbi baya sana ambalo shetani analitumia kwa ajili ya kuvuruga wana wa Mungu. Na ukifuatana na mtu wa namna kama hii, nataka nikwambie, itafika wakati utatoka kwenye kusudi la Bwana na kuingia kwenye kusudi ambalo sio la Mungu. Kwa nini nakwambia hivi? Biblia inasema usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mitego. Unaona? Sasa nilielekea kuipatia nafsi yangu mitego, kunaswa. Lengo adui anishtaki. Lengo adui anishtaki, kwa nini umemjibu hivi, umemjibu hivi? Haleluya, mwana wa Mungu. Pale pale ikabidi nimwombe Mungu msamaha kwamba nimekosa. Mabishano ya dini na ya kijinga yanapelekea au yanachochea ghadhabu ya Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Jambo la pili au wimbi la pili ni wimbi la ufujaji. Ufujaji wa mali. Ufujaji wa mali. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mithali 16 na mstari wa 8, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Kwa nini afadhali mali kidogo? Mali kidogo iliyotumika kwa matumizi sahihi au kwa vitu sahihi ni bora sana kuliko mali nyingi iliyotumika kwa matumizi holela holela. Ninasema haya kwa nini? Watu wengi sana hatujajua kwamba usipommilikisha Mungu mali zako, usipomkabidhi Mungu mali zako, ni kweli utafanya kazi, utapata fedha sawa, lakini kipato hautakiona. Fedha zako hautaona thamani yake. Kwa nini? Utazitumia kwa vitu ambavyo sio. Utavitumia kwa vitu ambavyo sio. Utashangaa ulikuwa na 100,000, unaitumia 100,000 hadi unashangaa, jamani, nilikuwa na hela, hata sijui hela imeenda wapi. Yaani hata sijui matumizi yake. Kwa nini? Kwa sababu hukujua. Bwana asifiwe. Utakuta hii roho inapoachiliwa, roho ya ufujaji, roho inapoachiliwa, mtu atakuwa na 100,000, atanunua hichi, atanunua hichi, atanunua hichi, atanunua hichi, hata kama vitu hivyo havina matumizi, havina umuhimu kwa wakati ule, lakini atavichukua. Bwana asifiwe. Na shetani amekuwa akitumia njia hii kwa ajili ya kuwakosesha utulivu wana wa Mungu wasiombe. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie ni mapenzi ya Mungu kwamba uwe na utaratibu au uenende kwa utaratibu katika matumizi yako. Uenende na utaratibu namna unavyotumia. Uenende na utaratibu namna unavyotumia. Kwa hiyo unatakiwa kujua ukipata 10,000, hebu itumie kwa utaratibu. Ukipata 20,000, hebu itumie kwa utaratibu. Ni mapenzi ya Mungu pia. Lakini watu wengi kwa sababu fedha nyingi hawajamkabidhi Mungu, wanajikuta hizo fedha zinatumika kwa matumizi ambayo sio halali. Ndio wanasema heri mali kidogo. Heri mali kidogo. Anasema afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Mali iliyopatikana kidogo kidogo pamoja na Bwana ni bora kuliko mali mengi yaliyopatikana pasipo Bwana. Kwa nini nasema pasipo Bwana? Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Nakwenda kusoma kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai. Hagai sura ile ya kwanza. Nasoma kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Amen, amen, amen. Sikiliza Bwana anasemaje kwa habari ya hilo ambayo inavuruga pesa, ambayo inavuruga mali za watu. Hilo ambayo inavuruga mali za watu. Hilo ambayo usipokuwa makini mwana wa Mungu utaishia kupambana kufanya kazi lakini hautaona matunda ya kazi yako. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6, taanzia pale mstari wa 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Unapoona unafanya kazi upati kitu, unapata fedha ufanyi jambo la maana, tafakari njia yako. Njia yako haijaenda sawa. Jambo la pili, mstari wa 5 anasema mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Anayepata mshahara anatia katika mfuko uliotoboka toboka. Ndio maana utaona mtu anafanya kazi, ni mfanya kazi, lakini ukiangalia maisha yake jamani, mpaka utamhurumia. Utasema jamani, mbona huyu anapokea mshahara kila mwezi? Imekuwaje? Fedha zake zinaenda wapi? Utaona maisha yake ni magumu, mpaka unamhurumia. Unasema jamani, jamani, Mungu atusaidie. Mtu ana fedha, mshahara wake ni mkubwa sana, lakini utakuta mtu ana mshahara wake 100,000 moja anadunduliza, lakini yeye ana nyumba, yeye ana gari, ana nini. Mtu ana mshahara mzuri, anapokea mpaka 500,000, 600,000, 700,000, lakini ukiangalia maisha yake unasema jamani, Mungu atuhurumie. Mimi nasema unapokea mshahara unaweka katika mfuko uliotoboka. Haleluya, mwana wa Mungu. Ni kweli utakuwa na fedha, lakini hizo fedha hazitakusaidia. Zinakuja kwa mwezi, Mwarabu anaziharibu, Mwarabu anazipukutisha.
Unakuwa na fedha sawa, lakini hizo fedha hazikai. Kwa nini hazikai? Kwa sababu haujammilikisha Bwana fedha zako. Na wakati mwingine kuna watu wanasema mbona fungu la kumi natoa, lakini mbona sioni chochote? Mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie, tafakari njia zako. Kuna mambo hayajaenda sawa. Aidha unatoa pungufu, unatoa kilema, hautoi kamili, hautoi sawasawa na Bwana anavyotaka au kulingana na asilimia ambayo Bwana ameweka. Haleluya, wana wa Mungu. Yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye chochote kile ambacho Bwana amekupa. Embu mkabidhi Bwana, mmilikishe Bwana. Biblia inasema tafakari njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitakuzwa, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana. Wana wa Mungu, moja kati ya jambo ambalo watu wa Mungu wanaweka katika mifuko iliyotoboka ni pamoja na kutojua namna ya kumkabidhi Bwana mali zao au pesa zao. Usipomkabidhi Bwana mali zako, fedha zako, anakuja Mwarabu anaziharibu hizo fedha, anaharibu hizo mali. Sema amen. Kisoma kitabu cha Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 15, kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Hili jambo huwa linanipa tafakari sana. Wakati Mungu anawaambia wana wa Israeli kwa habari ya kutunza siku ya Bwana, akawa amewaambia kwamba siku ya saba asiende mtu yote kuokota chakula, kuokota mana. Siku ya sita okoteni vya kuwatosha. Sikiliza, Biblia inasema kwamba waliokuwa wanaenda Jumapili hawakupata chochote, ila waliokuwa wanaokota vingi siku ya saba, sio waliokuwa wanaenda Jumapili, yani waliokuwa wanakwenda siku ile ya kwanza ya juma, waliokuwa wanakwenda siku ile ya saba, nikimaanisha waliokuwa wanakwenda siku ile ya saba walikuwa hawapati chochote, ila waliokuwa wanachukua ile siku ya sita vichache hawakupungukiwa, waliokuwa wanachukua vingi hawakuzidi. Umeona Bwana alivyo? Ukikusanya vichache hivyo pamoja na Bwana havitaisha. Kuna wakati utasaga debe moja la unga, mpaka unashangaa mbona limeisha wiki moja tu. Mnaanza kujifariji, tumekula sana unga ugali wiki hii, kumbe hamna, Mwarabu ameharibu. Kuna vitu umepata lakini unashangaa kwa nini vinaisha haraka? Mbona unaanza masuala ambayo hayapo. Kwa nini? Kwa sababu haujajua. Hebu zitafakari njia zako. Ndio maana Mwarabu anaharibu hata kile ambacho umekusanya kwa ajili ya chakula chako. Sema ameni, mwana wa Mungu. Kwa hiyo usipojua utakusanya vingi, hautazidi. Mwenzako atakusanya vichache, hatapungukiwa. Kwa nini? Anakusanya pamoja na Bwana. Ni furaha sana kukusanya pamoja na Bwana. Watu wengi sana hatujajua namna ya kumilikisha Bwana mali zetu. Unapomilikisha Bwana mali zako, nataka nikwambie hautapungukiwa. Hautapungukiwa. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao ukianza kuambia masuala kama haya wanaingia zile assumption na mila au na imani walizopandikiziwa kwamba haiwezekani, tunatoa wachungaji wa kale sina nini. Unashindwa tu kujua. Unashindwa tu kujua. Milikishe Bwana mali zako. Unapomilikisha Bwana mali zako hautapungukiwa, hautaishiwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anapoweka mkono katika kazi yako, mali zako, chochote ulicho nacho, mharibu hatakuja kuharibu. Hili ni wimbi ambalo shetani analitumia. Kwa hiyo mtu akiona mtu yeyote kwenye mali zake hakuna mkono wa Bwana, atazifujisha, atazitumia anavyotaka, atakuendesha ndani ya wiki moja zimesha. Wewe unaona wafanyakazi ambao wana mshahara leo, akipokea leo, ndani ya wiki moja, wiki mbili, mshahara ulishakata na anaingia tena kwenye madeni. Hilo ni jambo ambalo linawakokota watu wengi sana, kwa sababu bado hawajajua namna ya kumilikisha Bwana fedha zao. Mwana wa Mungu, ni jambo la kuwa makini sana, kwani unaweza ukakosa utulivu wa kumwomba Mungu kwa sababu ya Mwarabu. Anaziharibu fedha, anaharibu mali zako, anaharibu kila kitu. Usipokuwa makini, utaishia wewe kuwa mtu ambaye huna utulivu katika maombi na Bwana. Lengo la kukuletea mawimbi haya ni kukufanya uwe makini na uwe na utulivu wakati unamuomba Bwana, wakati unamtafuta Bwana. Chochote unachokipata kiwe kidogo, kitumie kwa adabu na busara. Iwe 10,000, itumie kwa adabu na busara. Iwe 20,000, ipangilie vizuri. Uwe na mpangilio mzuri wa fedha, uenende kwa utaratibu. Unakuta shetani anajua atakuletea marafiki, atakuletea ndugu. Nitumie 20,000, nitumie 10,000, nitumie elfu ngapi? Watakuja wa sampuli kama hiyo. Usipokuwa makini unaweza ukamsaidia kila mtu ukafikiri ndo unatoa msaada, lakini kumbe ni Mwarabu amekuja kwa staili nyingine ya kuhitaji msaada, ila haribu kila kitu. Mtumishi, mbona unaongelea tusiwasaidie watu? Nisikilize mwana wa Mungu, utaelewa ninachokimaanisha.
Sema amen. Utaelewa ninachokimaanisha. Kuna watu ambao anakuja mtu anamkopa hela, anamwambia sina hela, wakati hela nazo. Unamruhusu mharibu aziharibu. Akija mtu anakukopa hela na hizo hela una matumizi nazo, mwambie hizo hela nina matumizi nazo, mwana wa Mungu, hela ninazo, lakini nina matumizi nazo. Unataka nikopeshe 20,000, nitakusaidia tu 10,000. Hebu jaribu na sehemu nyingine.